Hebu nimuone huyo dadangu.
Pastor, haki nisaidie tu. Pastor, nisaidie tu haki.
Haya,
Pastor, nisaidie.
usijali, usijali. Habari yako? Ni nini mbaya inaenda? Unaumia?
Pastor, hata kukula kuli, haongei.
Akuli. Sasa usijali, usijali dadangu.
Hivyo tu ndio anafanya. Nifanye aje sasa?
Nina imani katika hii nyumba inaenda kuwa na ushuhuda mapya vile wengine walikuwa nayo, na usiwe na uofu, kwa sababu yule ambaye umemleta ana ni Mwenyezi Mungu atatawala.
Asante. Asante. Nimeshukuru. Nimeshukuru. Asante.
Sawa sawa. Sasa kenye nataka ufanye ni utume sadaka ya hii maji.
Asante Pastor. Ah, asante.
Tuma sadaka ya hii maji kwanza.
Natuma.
Tuma kwanza hii sadaka ya hii maji, alafu kisha ufuate jinsi ninavyokuambia.
Ah, sawa.
Sawa sawa. Na ninaamini unaenda kuwa mmoja wa wale wanaoenda kupiga in the mighty name of Jesus.
Niko na imani. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
0706 5155 25.
Hebu rudia.
0706
0706 51 55 25.
51 55 25. Jina inafaa kuja Collins Otieno.
Asante, nimeshukuru.
Okay, imeingia. Sasa chukua hii maji. Nataka kukufunza jinsi utakavyoifanya. Fungua hiyo kifuniko chake.
Mungu tenda. Mungu mtendee.
Mwaga hapo, mwaga hapo kidogo. Kidogo tu hivyo, tosha tosha hivyo. Hivyo. Chukua hii mimea, weka kwenye kichwa chake hapa. Weka tu hapo, weka tu hapo. Weka tu hiyo mimea hapo. Achana nayo hapo. Sasa leo kama mjakuwa na ushuhuda mapya, then unipigie.
Asante.
Na ninaamini ninapotoka kwa hii nyumba, you are going to be the first one kuniambia that Mungu ametenda in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Hii maji yeke vyema kwa sababu kazi yake siyo hiyo peke yake, inafanya kazi mingi sana.
Asante.
Unaweza toka nao nje, unaweza fanya nao maombi huko, na vile vile chochote anachokunywa mwekee hiyo maji, mwekee tu kidogo tone akunywe.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa.
Na nimeshukuru sana. Hello, hello guys, hello beautiful people. Na wasalimu katika jina lake Yesu Kristo. Director, I think ni plot yenye tulikuwa tunapigiwa simu tunafai kuja, si ndio?
Ni
Ni hii. Na umejua sasa shida ni sijui mlango ilikuwa ni gani. Unaona? Lakini nashuku.
ilikuwa ni ground ama iko first?
Alisema ground floor.
Hebu tuende tuangalie ile pande. Pia pale kuna manyumba
Hebu. Hii imefungwa.
huko nje.
Huku pia kuna manyumba? Hapana.
Tuangalie huko.
Hapana. Na huku.
Sinaona curtain pale.
We, umejua tumepita nyumba ya kwanza na naona ilikuwa open.
Alisema ni nyumba ya kwanza.
Hapana, wacha tubishe pale tuulize, tuone kama hapo kuna mtu. Atuelekeze. Juu alisema anaitwa mama. Mama. Wacha tutulize tu mwenye anakaa simu, anasikii poa. So wacha tubishe mlango ya kwanza tuone, si ndio?
Kubishia kwanza.
Hii. Hodi.
Karibu. Karibu.
Habari yako?
Nzuri sana Pastor, karibu.
Ni huyu, ni huyu. Oh, habari yako?
Karibu sana, karibu sana.
Pole pole kwa sababu tumepotea, tulikuwa tunaulizia penye huku hii nyumba yenyewe iko.
Asante, karibu. Poleni, poleni sana. Karibuni.
Asante, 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 asante.
Karibu.
Wow. We, kwanza wacha tufungue kwa maombi ili Mwenyezi Mungu atutangulie.
Haya, omba kidogo. Amen.
Heavenly Father, King of King, Lord of Lord, na kushukuru katika hii ibada ambayo umetujulisha na umetukubalisha tukutane nao leo. Mwenyezi Mungu, chochote tutakachoongea wacha iwe ni mbele yako na tuweze kutatua chochote kinachoendelea kwa hii nyumba, na kwa jina lako tunaamini haya tukiomba, amen and amen and amen.
Ona, utufanyie ututendee maneno. Mungu tunataka. Amen. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Salimia, huyo ni rafiki yangu, tunatembeanga na yeye ama tumekuja na kamera iko tu sawa?
Karibuni sana. Karibuni, Mungu atende mema. Iko sawa, karibuni, nimekaribisha.
Oh, okay, sawa, asante.
Karibu Pastor, karibu sana.
Umejua si wengi wanasema.
Umefanya vizuri sana kunipea karibu.
Okay, asante, karibu.
Karibu sana Pastor.
Nimeshukuru sana.
Hata mimi pia nimeshukuru.
Okay.
Habari yako?
Salama sana. Okay.
Mimi pia niko Salim.
Yes.
Nimewaona Mungu amenitendea. Mmekaribia, nimewakaribisha nyinyi wote.
Okay.
Asanteni sana.
So umetuita, tumekuja kwa uharaka kidogo juu tulikuwa tuna nafasi na wengi walikuwa wanatuita vile vile, lakini tumeamua tukufikie na nashukuru Mungu tumefika.
Umefanya vizuri sana. Nimeshukuru.
So aswa ni nini imefanya leo umetupigia simu kwa haraka?
Hata umefanya vizuri sana.
Jana niliwaona pale kwa jirani na Mungu alifanya maajabu kwa hiyo jirani. Kwa sababu sister yake alikuwa mgonjwa, nimeona Mungu amemtendea. Hata mimi pia nimewahitaji, sister yangu ni mgonjwa hapa. Na sijafurahia.
Okay, nauliza, ulituona jana kwa YouTube pia wewe?
Niliwaona.
Oh, kuhusu ule mwanamke aliyepona.
Ndio kwa maana nimesema kwa ule mwanamke.
Okay.
Sasa mimi pia nikasema wacha niwaite, Mungu anaweza kunifanyia maajabu.
Okay. Okay. Sasa ni nini mbaya haswa inaendelea?
Huyu sister yangu ashakuwa mgonjwa, ashakuwa mgonjwa. Nimejaribu sana, nimejaribu. Imeshindikana. Nikasema Mungu anaweza. Sasa mimi ndio kwa maana nimewaita mkuje mnisaidie na maombi.
Okay. Okay, kabla hatujakusaidia na maombi, wapi mwenye nyumba ama wewe hii nyumba ni yako peke yako?
Mimi ndio hapana, siko peke yangu.
Okay.
Mzee hayuko, alitravel.
Alitravel.
Alienda kazi mbali.
Oh,
Sasa ndio kwa maana ni alitafuta tu.
ni hali ya kutafuta. Okay, haina shida. Haina shida. Hata naweza ongea kweli?
Hawezi ongea vizuri, labda sijui nimuite ama we mwenyewe utaenda kumfunua ama we mwenzako.
Huyu naye hawezi fika huko. Acha mimi ndio nifanye hii kazi yenye nilikuwa.
Wewe ndio inafaa ufanye.
Lakini kabla sijafika kwake, kuna kitu yenye nilikutumia na feel ni kama uwepo wake iko hapa katika hii nyumba. Ni nini iko wapi?
Iko pale kwa mlango, kama unaweza kuitaka niweze nitoe.
Ulichukua mbegu?
Nilichukua mbegu.
Hebu ilete.
Na hii mbegu yangu naye.
Wow. Director, unaona venye imeota?
Yes.
Lakini inakosa nguvu hapa.
Imeota.
Kwa sababu haikuwa ndani ya nyumba, ilikuwa nje.
Inafai kusimama kabisa. Unaona? Inafai kusimama, haifai kulala hivi jinsi ilivyolala.
Sasa mimi sikujua.
Director, hii ina depend jinsi tulivyoambiwa jana.
Yes.
Sasa nitakupatia ile mbegu ya pili na vile vile kuna kitu ambao pia vile vile unafai kufuata.
Sasa utaniambia vile nitafaa nifanye.
Ndio nakueleza. Lakini hii mbegu umefanya vizuri kuniita kabla haijanyauka.
Nimeshukuru sana.
So kenye inafanyika hapa ndio inafanya mpaka huyu dadangu ndio inamsaidia, lakini haezi karudi salama kabisa kwa sababu nguvu ya hii kitu haijajazwa, kwa sababu
Kwa sababu gani pastor? Sasa pastor nataka uniambie vile nafaa nifanye.
hii kitu hii mbegu jinsi tulivyowapatia, tuliwaambia unaiweka mahali kwa nyumba jinsi ulivyoweka kwa nyumba, lakini mara ya kwanza ulikama ulikuwa umeiweka nje, unaona.
Nje.
Sasa wakati ulikuwa umeiweka nje, kuna wengi walijua ni nini haswa inafanyika hapa, unaona, na ndio maana iko hivi, unaona. Alafu jinsi tulivyowaambia, kuna zawadi ya pili yenye inakuja yenye ilikuwa ni hii, unaona, maji.
Oh, maji.
Na hii maji ulikuwa unafai kuchukua ndio unyunyizie hii, unaona, iweze kuwa na nguvu, unaona.
Oh.
Sasa hii nguvu inakosekana hapa, na ndio maana sasa shetani ambaye alikuwa anatawala katika hii nyumba anazidi kutawala, unaona.
Shindwe.
Hebu nimuone huyo dadangu.
Pastor, haki nisaidie tu. Pastor nisaidie tu haki. Pastor nisaidie.
Usijali, usijali. Habari yako? Ni nini mbaya inaenda? Unaumia?
Pastor hata kukula kuli, haongei.
Akuli. Sasa usijali, usijali dadangu.
Hivyo tu ndio anafanya. Nifanye aje sasa?
Nina imani katika hii nyumba inaenda kuwa na ushuhuda mapya vile wengine walikuwa nayo.
Asante.
Na usiwe na uofu, kwa sababu yule ambaye umemleta ana ni Mwenyezi Mungu atatawala.
Asante. Nimeshukuru. Nimeshukuru. Asante.
Sawa sawa. Sasa kenye nataka ufanye ni utume sadaka ya hii maji.
Asante Pastor. Asante.
Tuma sadaka ya hii maji kwanza.
Natuma.
Tuma kwanza hii sadaka ya hii maji, alafu kisha ufuate jinsi ninavyokuambia. Sawa sawa.
Sawa.
Na ninaamini unaenda kuwa mmoja wa wale wanaoenda kupiga in the mighty name of Jesus.
Niko na imani. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
0706 5155 25.
Hebu rudia.
0706
0706 51 55 25.
51 55 25. Jina inafai kuja Collins Otieno.
Asante, nimeshukuru.
Okay, imeingia. Sasa chukua hii maji. Nataka kufunza jinsi utakavyoifanya. Fungua hiyo kifuniko chake.
Mungu tenda. Mungu mtendee.
Mwaga hapo. Mwaga hapo kidogo. Kidogo tu hivyo, tosha tosha hivyo.
Hivyo chukua hii mimea, weka kwenye kichwa chake hapa. Weka tu hapo, weka tu hapo. Weka tu hiyo mimea hapo. Achana nayo hapo. Sasa leo kama mjakuwa na ushuhuda mapya, then unipigie.
Asante.
Na ninaamini ninapotoka kwa hii nyumba, you are going to be the first one kuniambia that Mungu ametenda in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Hii maji yeke vyema kwa sababu kazi yake siyo hiyo peke yake, inafanya kazi mingi sana.
Asante.
Unaweza toka nao nje, unaweza fanya nao maombi huko, na vile vile chochote anachokunywa mwekee hiyo maji, mwekee tu kidogo tone akunywe.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa.
Na nimeshukuru sana. Na juu tunaenda kwa ibada na tunachelewa, utaturuhusu tu tukimbie.
Nimeshukuru Pastor. Pastor, kabla hujaenda muombe.
Nimuombe.
Nimuombe.
Hiyo ndio kenye nimefanya hapa.
Pastor.
Na lazima nifanye.
Amen.
Naenda kufanya.
Amen.
Na najua naenda kusaidika.
Niko na imani.
Na nina imani anaenda kupona.
Amen.
Sawa sawa. Kwa imani tuombe pamoja.
Sawa. Amen.
Ewe Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, ninaamini leo unaenda kumponya dada yangu.
Amen. Asante.
Ninaamini anaenda kuamuka. Ninaamini ushuhuda mapya inaenda kutekelezwa hapa.
Ah.
Na katika jina lako tunaamini anaenda kupona in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
Na anaenda kupokea nguvu zake, na kupitia kwako wacha atembee, alete ushuhuda mapya katika ulimwengu huu.
Ah.
Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba haya machache na kuamini. Amen and amen and amen.
Amen. Amen.
Wacha tukimbie.
Amen. Nimeshukuru Pastor.
Wacha tukimbie. Wacha tukimbie. Hata usitupe chochote ya kukula.
Na yoyote tu ukipita.
Tuko sawa.
Yoyote tu ukipita pitia hapa.
Asante.
Umuombe tafadhali.
Director, tuende kwa haraka.
Nimeshukuru sana.
Asante, asante. Nimeshukuru.
Nimeshukuru.
Asante.
Amen.
Asante.
Amen. Mungu asante sana.
Amen.
Amen.
Yes, hello beautiful people. Hello guys. Mtumishi Collins bado anaomba. So sisi bado tunamtafuta. Kama Mtumishi Collins inalia.
Collins. Collins.
Nasema mtu anakupigia.
Ananipigia. Yes, hello.
Habari ya Pastor?
Salama sana.
Ha, nimeshukuru Pastor.
Oh,
Nimeona Mungu amenitendea mema. Kwa yale yenye umenifanyia, Mungu ametenda.
oh,
Mungu amesimamisha sister yangu kwa ugonjwa.
okay. Ni nani naongea naye?
Unaongea na Elizabeth Atieno.
Oh, Elizabeth ni ule mwenye tulienda kwake leo asubuhi.
Yule.
Ni mimi. Si nimeshukuru.
Okay, nini nafaa? Hebu nieleze. Ni furaha yangu kusikia hivyo. Ni nini inafanyika?
Haki, mgonjwa wangu amepona. Nimeshukuru Pastor. Fanyia wengine tena, sio mimi peke yangu. Hiyo nguvu yenye Mungu amekupa.
Oh. Okay. So amen, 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 amen.
Ombea.
Sikupati vizuri.
Amen.
Nasikia furaha sana. So sister yako amesaidika.
Mimi ndio nimefurahia yangu yote.
Sister yako amesaidika.
Ha? Hata sasa anatembea, anaweza kula, anaweza ongea.
Hey. Hallelujah.
Nimeshukuru sana, Mungu akubariki tena.
Hallelujah. Mungu wetu ni wa ajabu direct.
Ah, ni waajabu Mungu wangu.
Ametenda mema. So unataka kuniambia ameamuka?
Ametenda, nimeshukuru.
Ameamuka.
Ameamka.
Ameamuka hapo penye alikuwa amelala.
Ameamka Pastor.
Ameamuka kabisa, anaweza tembea.
Ameamka kabisa, hata anaweza kukupatia ongee na yeye umsalimie. Ameshukuru sana.
Amen, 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 amen.
Nimekukaribisha siku ingine tena Pastor.
Asante sana, asante sana.
Karibu, Mungu akubariki.
Asante sana. We, our God is a great God.
Amen. Amen. Amen.
Hey, amen, amen. Nimeshukuru sana dadangu.
Amen. Nimeshukuru Pastor. Nimeshukuru hata.
Tushukuru Mwenyezi Mungu na venye ashapata hivyo nafuu. Muombe kabisa ili hiyo nafasi ya hiyo kitu isije.
Pastor, nataka kukutafuta. Nataka kutafuta Pastor, hata hiyo kanisa yako nataka nijue ni wapi.
Karibu, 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 nimekukaribisha.
Amen. Amen.
Nimekaribisha kabisa. So we fanya tu venye nilikueleza, hiyo maji yanyunyizie katika hiyo maua na vile vile yanyunyizie katika ile noti ambayo tulikupatia.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Sawa sawa.
Amen. Amen, Pastor.
Karibu sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki tena.
Amen.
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 We, director, shika shika hii simu yako. Yani we. Yeah, amesaidika.
Yule mwenye kwake asubuhi.
Huyu mwenye tumeenda kwake leo asubuhi. Mjue mimi bado nilikuwa naomba juu masaa ya jioni sasa hivi na feeling ni vyema nikuwe na Mungu wangu pia mimi nipate nafasi ya kwangu.
Kumaanisha hata ile alikuwa na imani, unakumbuka? Alikuwa na imani imefanya hadi ikafanya kazi.
Imani yake imemponya.
Yeah.
Imani yake imemponya. Wow.
Our God is a wonderful God.
Hmm?
We, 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 we. In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
We, kwa hakika alikuwa ameumia, amedhoofika. Ha? Alikuwa amedhoofika kabisa. Na unajua
Hata huyu mwenye alikuwa mgonjwa ni kama alikuwa shaluzo.
alikuwa ame lose hope. Ha? Na nilimweleza ya kwamba fuate tu kanuni jinsi nilivyomwambia. Unaona venye amefuata mpaka ikamsaidia. Ha? Amefuata ikamsaidia kabisa. We, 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 we.
Sasa nikuulize mtumishi, na wale wenye unafaa kuwapelekea mbegu, moja kuna wenye shaluzo kwa sababu ati hujawapelekea mbegu.
Ndio. Hiyo ndio shetani ambayo tunajaribu kukemea sasa hivi, wasije wakafa moyo, kwa sababu ni wengi walipokea mbegu.
Mmoja sasa wengine wanaona ni kama ati mtumishi amekula pesa.
Ndio.
Na hizo pesa hata imagine pesa zenyewe ziko. Zenye zinafaa kwenda kwa madhabahu.
Ndio kenye nasema na tena narudia kwamba tusije tukaruhusu shetani akatawale katika mienendo na akili zetu, kwa sababu hiyo ni maneno yenye natokana na ibilisi. Unaona? Mimi nachohitaji ni ku make sure that kila mmoja ambaye ananitazama na ananisikia amekuwa na testimony yenye inafaa na inasaidia wote. Unaona? Na nina imani watakuwa nayo. Unaona?
Yes.
Kila moja including me, hata pia mimi lazima niwe na testimony mpya kila siku, kwa sababu itakuwa ni furaha yangu sana kama tutakuwa tukiwa pamoja na yeye Mwenyezi Mungu.
Umoja sasa mtumishi, ukiwa kwa Mungu lazima ukuwe na patient.
Yes. Lazima.
Kama una patient haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi. Haiwezi. But unaona venye ni furaha yangu sana. Unaona venye testimony zinakuja?
Zinakuja sana.
Testimony zinakuja. Na mimi ni furaha yangu sana kabisa kuona jinsi watu wanavyokuwa na testimony. Furaha yangu sana kuona jinsi watu wanavyokuwa na testimony. Huyu mwanamke tumetembea kwake tu leo asubuhi.
Na unakumbuka huyu mwanamke mtumishi amekaa karibu siku ngapi kama hajaletewa mbegu?
Alikawia.
Alikawia sana.
Juu nilienda, nakumbuka nilienda the first prayers, nikarudi tena, nikarudi the second one, ndio nikarudi nikamtumia.
Ukarudi second prayer, na alikuwa na patient.
Alikuwa na patient. Na hakika nimeona miujiza wa Bwana jinsi inavyomtendea. Yaani ni furaha yangu, yani yule mwanamke jinsi nilivyomuona kama amelala pale kwenye kiti, kidogo nilikuwa nimeshikwa na hiyo uchungu. Unaona? Kuona jinsi alivyokuwa. Ni furaha yangu sana. Ni furaha yangu sana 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 director, kuona jinsi Mungu anavyotembea, anatenda kwa watu wote. Furaha yangu sana, furaha yangu sana.
Hata mimi nafurahia sana. Nafurahia kabisa.
Wow, our God is a very wonderful God. Our God is a very wonderful.
Na ati huyu mwanamke ashapona.
Nilikwambia pale penye tunatoka.
Ametumia, unakumbuka ile maji venye ulikuwa umemuelezea venye anatumia maji?
Yes.
Ametumia maji vizuri na vitu zikakuwa salama.
Nilikwambia pale tunapotoka that nina feel like there is a new testimony that is coming. Nilikuwa na feel like there is a new testimony coming somewhere. Na hiyo testimony imefanya kazi na imetenda mema. Unaona? So, ni furaha yangu sana. Unaona kuanzia tu asubuhi. Asubuhi leo na miujiza ya Bwana imetendeka. So watu wanafai kuwa na director.
Collins,
Hiyo sauti inatoka wapi mtumishi?
Watume, watume.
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 Collins,
Ndio mtume.
Collins,
Ndio mtume.
tunapendezwa na jinsi unavyoendeleza ibada zako.
Ndio.
Tena tunafurahishwa kusikia jinsi ambavyo dunia inapata huru kupitia uaminifu wako.
Ndio mtume.
Tulivyokuagiza mara ya kwanza, mara ya pili na tutazidi kukuagiza. Usije ukamtelekeza yeyote anayekuhitaji.
Ndio.
Kila mara wasikize na watembelee. Ukiwa na uwezo wa kuwafikia, wafikie mlangoni pao. Ila wakiwa na uwezo wa kukufikia, usije ukawapuuza, wasikize. Kwa kuwa dunia ina mengi ajabu, ndiposa tukaamua kuleta usaidizi utakaokuwa mwafaka kwa maisha yao.
Ndio.
Mara ya kwanza tulikupa noti, tukakupa mavazi, tukakupa mbegu, tena tukakupa maji takatifu.
Ndio mtume.
Hayo yote ilikuwa ni kusudi ya kuhakikisha kuwa yote yameteuliwa. Ila ni jukumu lako kuhakikisha kuwa hayo tuliyokupa yote takatifu ifike inakohitajika. Je, ulifanikisha hilo?
Ndio natimiza.
Ila kuna wale ambao bado hawajapata lao.
Ndio.
Hakikisha kuwa imewafikia pasi kupoteza muda.
Ndio mtume, tafikisha.
Kumbuka bado jinsi tulivyokuagiza. Unapoyafanikisha hayo, wao pia wanahitaji kusimama nasi. Ndiposa tukaagiza kuwa yule atakayepokea sharti atoe sadaka ya shilingi 10,000. Ukimpa noti, akipokea mbegu, akipokea maji takatifu, sharti kila moja akupe shilingi 10,000.
Ndio.
Pesa hizo yakusanye kwa malengo ya kutumikia watume. Ila kwa sasa hauna muda, kwani wapo wengi wanaokuhitaji.
Ndio mtume.
Wapo wengi wanaokusubiri na wapo wengi wanaotaka kukutana nawe. Hata sasa kuna wale nahisi wako njiani kuja kukutana nawe. Kuna wale nahisi wanakuhitaji wafikie mlangoni pao. Usije wakatelekeza, usije ukawapuuza, kwani hawakutupuuza sisi. Na kila mara tutakujulisha kuwa atakayesimama nawe amesimama nasi, na yule anayesimama nasi hatutakuwa na budi ila kumsikiza na kuitikia kilio chake.
Ndio.
Kwa sasa nakuamrisha ukae na uwe huru, kwani upo na wageni utakaowapokea. Wasikize na wahudumie.
Ndiyo mtume.
Collins,
Ndiyo mtume.
nakuamrisha upate nafasi mwafaka ya kusikia kilio chao.
Ndiyo mtume.